Shalom wapendwa katika Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Karibu sana kwenye hii channel, utajifundisha mengi kutoka kwa Mungu. Mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu ukitumia kupitisha ujumbe kwa watu ili watu wajifundishe, wabadilike na waishi maisha ambayo mwisho yatawaletea faida kwa kuwapa uzima wa milele. So tuanze. Wacha Roho Mtakatifu aniongoze kwa somo hili siku ya leo. Wasichana wengi ukiangalia mitandaoni kila mahali, wasichana wamebleach, na sasa hivi pia mikorogo, yani bleaching agent ama brightening agents zinauzwa na ni hadharani. So mimi nimekuwa na majonzi sana, masikitiko makubwa kwa wanadada wote ambao mnatumia ama wanatumia bleaching agent ama brightening. Unajua ukibadilisha muonekano, huenda siku ya mwisho hautaingia mbinguni. Kama hautatubu utakufa katika hiyo dhambi ya kutumia hizo vitu ili ngozi yako iwe laini na ubadilishe muonekano kabisa. Ukifa katika hiyo hali, hautakaa umuone Mungu, hautakuja umuone Mungu. Mungu ni mtakatifu sana kiasi kwamba watakatifu pekee ndiye watakaomuona. So wengi ambao mnabadilisha mionekano, mko na hizi brightening ama lightening, mafuta, sabuni, nini, tupeni. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Hiyo ndio ibada pekee inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kitabu cha Mwanzo, neno linasema Mungu ametuumba kwa mfano wake. So kama Mungu ametuumba kwa mfano wake, ina maana ametuumba tunapendeza jinsi tulivyo. Wapendwa, msiweke vitu vya bandia katika miili yenu vikaja vikawakosti tu baadaye kwa kuwatupa, kwa kutupa katika kuzimu ama kupoteza uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi Yesu anabisha. Soma Revelation 3:20, neno linasema Yesu anabisha. Wengi wamekataa kumfungulia Kristo. Azini wamekataa kufuata neno na kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Wengi wanasema tumeokoka, tumeokoka, lakini matendo yao ni maovu sana. Wanaendeshwa na muovu ibilisi. Kando tu na hizo bleaching agent, kukuathiri kiroho, kukuweka mbali na Mungu, kukuwekea mapepo ya kila aina kwa mwili, kukuchafua. Yaani unajipata unazini katika ulimwengu wa roho, unapewa mke wa rohoni au mume wa rohoni kama wewe ni mwanadada. So please tujihadhari sana. Na madhara mengine ya kiafya tu ama kimwili ni kuwa hizi vitu zitakuletea kansa mpendwa. Wacha nini na hizi vitu. Kama kuna wapendwa ambao wanatumia hizo bleaching agent ama brightening agents, please warn them. Waambie kujichubua sio suluhisho. Wengine wanasema hiyo kujibleach ama kutumia lightening products ndio inafanya sijui unakuwa na muonekano mzuri, unaishi maisha ya furaha, watu wanakuona, unavutia wanaume. Nilisikia wanadada wakisema hivyo, lakini jua unapotea. Maisha ya dunia humu usipoyaishi vizuri utajibu baadaye siku ya kiyama ama siku ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe. So usiishi like unataka kutumia uzinzi ama mwili wako kujiletea faida. Neno linasema ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hii ni mauti. Wanadada tujifundishe. Hata kuna wanakaka ambao wana brighten, wanajibleach, wanajichubua, wako wengi nimeona. Kwa sababu ya peer pressure, msifate watu. Msifate watu kwa sababu ya peer pressure. Mtaenda kuzimu. Baada ya kifo ni hukumu. So waishi maisha ukijua kuna hukumu baadaye. Mimi mwenyewe kuna vitu vingi ambavyo nimerekebisha kabisa, Mungu amenisaidia nikarekebisha. Mimi nimetembea hii dunia, nimeshika dollars, nimeshika pesa, nimekuwa kwa mahusiano na watu wengi tu matajiri, lakini nikakuja baadaye nikasema hizi vitu zote hazina faida. Itanifaidi nini kupata ulimwengu mzima, kupata ulimwengu mzima na kuipoteza nafsi yangu? For what shall it profit a man to gain the whole world and lose his soul for eternity? So tujifundishe sana, tuombe sana msamaha kwa Roho Mtakatifu na tuambie Mungu atubadilishe. Kuna wengine wanapuuza, wanatuona sisi ni washamba, wajinga, wenda wazimu. Tukikuja na hizi vitu kuwa wacha Rexona iko na kitu fulani, wacha lotion, wacha kitu sabuni fulani, watu wanatuona kama washamba hivi. Tukiwaambia wacheni hizi bleaching ama brightening agents, Watu wanasema umekataa kujisafisha, sijui nini, unaonekana nini, unazeeka, utazeeka haraka. No, kwa neema ya Mungu sitazeeka mapema kwa jina la Yesu. Na huenda sisi ambao hatutumii hizi vitu ndio tutaishi muda mrefu sana, kwa sababu tunamtii Mungu. Neno linasema tii Mungu na utakula mema ya nchi. So kama uko na swali ama kama uko na mafuta huyaelewi elewi ama sabuni, unaweza nitumia na ninaweza kujibu na kukusaidia katika maisha haya. Shalom.
Kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kukusaidia. Na kama ni mbaya uachane nayo, utupe ama uteketeze. Kwa jina la Yesu, amen.